Mjomba wake Labani. Yaani huko nyumbani amekimbia kaka yake. Amemkimbia kaka yake. Sasa anaenda kuomba kazi kwa mjomba wake anaitwa nani? Labani. Alipofika pale wakakubaliana kuwa mshahara utakuwa unalipwa ng'ombe iliyozaliwa yenye mabaka. Na mjomba wake Labani alijua kuwa ng'ombe zenye mabaka zinapatikana kwa adimu.
Kwa maana ndama atakuwa na
Yaani ng'ombe zenye mabaka ni adimu kupatikana.
ni
Yaani sasa nasema kwamba bwana, mimi nakupa kazi ya kufuga kuku. Mshahara wako utakuwa unapata kuku nyeupe. Mshahara wako utakuwa unapata kuku nyeupe isiyo na madoa.
Wakati unaona kabisa kuku ulionao pale hauna kuku mweupe hata mmoja.
Wakati kuku
Unajua kabisa kwamba kuku mweupe hata tokea.
hata tokea.
Ina maana hilo lilikuwa ni lengo kumkomoa.
Lengo la kumpunja. Kwa sababu huyo mwenye mabaka anaweza kazaliwa hata miaka 7. Sasa kilichotokea, kwa sababu Yakobo alifanya agano njiani na Mungu, akamwambia hivi, tazama, akamwambia Bwana, ukinibariki nitakapoenda huko, nitakaporudi mahali hapa, nitakutolea fungu la kumi.
Tazama.
Akafanya agano, yani ukinibariki, ukinipa mali, nitakaporudi huko ninakoenda, nitafika hapa kwanza, nitakutolea fungu la kumi.
Nitakupa fungu.
Kinachotokea, jamaa kule, kila ng'ombe alikuwa anachunga, ikiwa tu ile ng'ombe ikiwa ina mjamzito, ina mimba, yeye alikuwa anachukua ile fimbo Yakobo, hapo anaichapa namna hii.
Ina mimi.
Akiichapa namna hii ile fimbo, inapozaliwa ile mabaka. Akipiga fimbo inapozaliwa mabaka. Kwa baadaye akajiona Laban hana ng'ombe. Kila inayozaliwa ni ya nani?
Huo ni muujiza.
Ni ya Laban. Kila inayozaliwa ni ya nani?
Ya
Ya Laban. Kwa sababu walifanya nao agano kwamba bwana,
Agano la miujiza.
mshahara mimi nitakulipa yenye mabaka.
waliweka agano. Hapo kabla kitu chochote kijaonekana.
Ikizaliwa akijaonekana na hiyo yenye mabaka pale hamna. Zote nyeusi, zikizaliwa nyekundu, zikizaliwa. Kwa hiyo akasema bwana, ikizaliwa yenye mabaka ndio utakuwa mshahara wako.
Zenye babaka. Yaani ni kumkomoa mtu hapo.
Tangu siku hiyo ilikuwa kila inayobeba mimba jamaa anachapa fimbo mabaka. Anamkumbusha Mungu, nilikwambia bwana, ukinipa nitakutolea fungu la kumi.
Ni kitu kikubwa sana.
Sasa zilipigwa zenye mabaka pale mpaka watoto wa Labani wakasema, baba, Yakobo anaondoka na utajiri wote, tunaomba aondoke hapa.
Tutafilisika hapa.
Tutafilisika.
Lakini mwanzo alikuwa yeye ni kumpunja.
Mwanzo alikuwa ni kumpunja. Hata sasa kuna watu wanapunjwa huko. Njoo kwenye ibada ya siku ya leo, wanapunjwa kazini, wanapunjwa nyumbani, wanapunjwa kwenye siasa, wanapunjwa kwenye vyeo, wanapunjwa kwenye biashara.
Kwenye biashara.
Njoo leo
Kuna watu wanasema
Ina
nyuma ya TANESCO.
ukiona imefika laki nitakuwa nakupa na kulipa iki.
maana kuna watu kumbe wanapunjwa hata kwenye ndoa.
Hata kwenye ndoa wengine wanapunjwa. Unajikuta usiku unalala na mtu ambaye humjui. Unaona kuna watu wana spiritual husband,
Yaani unajisikia uko katika zile
Yaani anajikuta amelala na mtu asiyefahamika.
spiritual husband, spiritual wife.
au asubuhi unaamka unakuta unaamka asubuhi unakuta kila kitu.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hayo ni mapepo. Kwa hiyo leo hii nyuma ya TANESCO tutashughulika na hizo agano la miujiza. Kwa hiyo yule bwana akajikuta na mang'ombe mengi kupitia agano la miujiza.
Muda huu kuna watu wanasikiliza wamewekeana maagano na mabosi au kwenye ukoo, hivyo vitu vipo.
Ndio.
Kuna watu wanasema bwana, nikiuza sana nitakulipa 2000. Siku ukiona nimefikisha laki nitakulipa 10,000.
2000.
Kwa sababu anajua ile laki haiwezi.
Laki haitokei.
Hauwezi kufikisha.
Sasa kinachokuja kutokea, anaweza akasema tu kwamba bwana, ikipatikana 200,000 inakuwa nusu nusu. Wakati anajua 200,000 haiwezi kufika. Anajua hapo tunaishiaga 50 30. Sasa wewe ukifika kwenye agano leo nyuma ya TANESCO, kitakachotokea ni kila siku.
Okay.
Amekupa hiyo bodaboda kwa sababu anajua huwezi kununua ya kwako. Utakuwa unaishia ukipata 15,000, 10,000 ya bosi, 5,000 ya kwako, 3,000 ya mafuta, unabaki na 2,000. Fika nyuma ya TANESCO.
Nyuma ya TANESCO.
Fulu tenki 10,000 ya kwake, 30 mfukoni.
Yeah.
Hapo
Tena mbele yake unakuwa unafanya bwana 10 yako hii hapa.
Si ndio mambo ya agano?
maana kuna mwingine huu ni mwaka wa tatu bado anaendesha pikipiki ile ile, bado hajakamilisha marejesho kwa bosi.
Ya leo ni siku ya miujiza, agano la miujiza.
Mikataba vijana wamalize watumishi.
0756.